Shindana kwa kudanki ukidribble kwa ndani watagwani sebaba chia kamleni waambie wana washa kalaiti na vibe za muzitu kibosi utani.
It's a new day, a new month, a new year. Karibu tena kwenye SpriteBBallKings TV show, show pekee ya mpira wa kikapu inayokukutanisha na wachezaji pamoja na wadau wakubwa wa mchezo wa mpira wa kikapu nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya wewe, chukua Sprite yako baridi, uwe unapoza koo taratibu ukiwa unaendelea kuenjoy hili bonge moja la show. Tunasema Sprite, kiu yako kwanza.
SpriteBBallKings TV show 2020 kutoka 19 sasa hivi tuko 20. Kwa tunazungumza habari za mchenga, mchenga, mchenga kwa miaka mitatu. Sasa tunaelekea kwenye season ya 4 ya 2020. Leo nitakuletea jamaa mmoja mbaya sana. Tunapenda kuzungumza kwenye basketball, kuna vitu fulani vile vinaitwa triple set, yani kwa maana kwamba fake, short fake, mtu mmoja mbaya sana, Mussa Chacha.
Kutoka Mchenga Bball Stars namleta kwenu Mussa Chacha.
Let's go. NomaKweli. Hit 'em. Hey.
Mussa, niambie.
Mambo poa, sijui wewe.
Mimi niko fresh. Mussa, miaka mitatu SpriteBBallKings imechezwa. Mwaka wa kwanza ukuwepo, mwaka wa pili ukuwepo, mwaka wa tatu uko ndani. Tofauti yake ulikuwa ukiitizama na umecheza RBA. Tofauti ya SpriteBBallKings na RBA nini labda ndani ya uchezaji?
Ya, ni kweli miaka mitatu imechezwa, sikuwepo, miaka miwili sikuwepo, wa mwisho nilikuwepo. Ya kwanza nakumbuka nilikuwa tupo kwenye kozi ya ajira, akanicheki Mohamed Mchenga, tulikuwa tunamalizia kumaliza malizia ile kozi, akanicheki, bwana, kuna SpriteBBallKings, Sprite wameweka hela na wakisikiana na East Africa Radio na TV kwamba wataanza mashindano ya basketball. Nikamwambia hiyo kweli, kweli, basi itakuwa mchongo poa sana. Lakini sisi hatujajua tunataka kumaliza lini, maana tunaweza kumaliza lakini bado kuruhusiwa mpaka kufika mjini huko. Mimi nitakuwa kwenye timu yenu, nitakuwa natoa tu ushauri lakini sitaweza kuparticipate, ila mimi niwe kwenye Mchenga. Kwa hiyo nikaa kwenye group tu la Mchenga lile, tunatoa mawazo, mchukue huyu hivi hivi, lakini sikuwepo. Mwaka wa pili tena hivyo hivyo katokea niko kozi, nilipata promotion nasema kwenye kazi. Baada ya mashindano ya majeshi nikapata promotion, nikapata cheo, nikapandishwa, nikaenda kozi. Kwa hiyo ikatokea tena issue hiyo hiyo, nikawa niko kozi, kwa hiyo nikashindwa kuendelea na kucheza mashindano. Lakini nika niko Mchenga, kanatoa mawazo nafanya nini hivyo hivyo, lakini nilikuwa Mchenga. Hata wakipata mpunga nini huwa kuna percentage fulani wananipa kama nani. Kwa hiyo mwaka wa tatu nilikuwa na shauku kucheza kwa sababu sijawahi kucheza mashindano. So nimecheza mashindano mengi sana lakini yale mashindano kwa sijawahi kucheza. Kwa hiyo nikamwambia Mudi, hebu niwe kwanza, nilikuwa nataka niingie kwenye ile timu nyingine ndogo Mchenga ambayo walicheza kina Jose Tekenya yule dogo, Don Bosco ile. Baadaye Mudi akaambia hapana, ngoja nikuweke timu kubwa. Kwa hiyo nikaingia pale nikacheza. Hakika mwamko ulikuwa mkubwa sana, alafu watu wengi walikuwa wamepania. So unajua unaona kabisa hata ukiangalia timu hizo form utamaduni walikuwa wako vizuri. Kuna hata TMT walikuwa vizuri, sema injury kidogo ziliwakost. Kwa hiyo mashindano yalikuwa na mwamko mkubwa kushinda hata hizi ligi zetu tunazocheza la kwa sababu watu pale nadhani sio ni hela au sio zile the awards ambazo zinatolewa na ile promotion. Hamasa ni kubwa, naona mashabiki wanakuja tofauti na ligi zetu ambazo tunacheza.
Mussa, wewe unasema ulikuwa mchenga ni miaka mitatu nyuma. Haukuwahi hata siku moja labda kupata ofa? Tunazungumza kwa sababu uko na TMT, kulikuwa ina enzi hizo Portland ambao wakaja kujiita tamaduni. Yaani kwa uchezaji wako, kwa mimi ninavyokufahamu, sijui watu wengine kwa sababu wamekuwa kwenye SpriteBBallKings, lakini mimi nacheza naye kwenye ligi. Kwa ninavyokufahamu hakuna approaching ya aina yoyote ambayo timu imekuja kwa sababu bwana jomba, hebu njoo hapa.
Timu ziko nyingi zilinifuata. Mfano ile ya kwanza wali approach Portland, alinicheki babu Dennis Chibula. Alinipigia simu nikamwambia da, ndugu yangu hii hapana. Hii siwezi. Afu mimi niko Mchenga, yani hata kusema nikitokea kule itakuwa ngumu. Afu mimi Mudi watu wanashindwa kuelewa Mudi kwanza alikuwa kocha wangu tangia high school zile O level kanifundisha sana. Kwa hiyo swala la mimi kumtosa ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nikamwambia bwana mimi niko Mchenga. This time tena last year hii ya msimu wa tatu kanicheki Ashraf, kanicheki Tony, bwana njoo tamaduni. Nikamwambia da, nikamwambia kocha Ashraf mimi nakuheshimu.
Ila Mudi unataka nivunjie heshima, naweza katoka huku nikaja huku itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kutoka samani. Ashafu kanibembeza, mimi nimekuwa tangia tumetoka national team ile nakwambia, ngambia coach Asha usikiza, mimi niko Mchenga mwaka wa tatu na participate lakini indirect, sipo direct, lakini mimi niko Mchenga. Kamuonesha mpaka group la Mchenga la mwaka gani, akaamini. Ah, basi poa, hamna noma. Kwa hapo ndo lipoishia, lakini mimi siwezi kucheza nje ya Mchenga.
Wewe umecheza Mchenga, si ndio Musa? Tofauti ya Mchenga labda unaweza ukafikiri na timu zingine, kwa sababu kwa mfano mwaka wa tatu ukitizama umehitaji timu kama Tamaduni, yaani ukiangalia kwa nje unazungumza labda Babu, sijui kuna Salimu, kuna Mopele, kuna Koneli, kuna nani Maige, yaani ni wachezaji fulani wa offensive ambao wako very okay. Tofauti yake ni nini inapokuja kwenye game nyinyi mnaonekana mko so dominated kama Mchenga?
Na unajua tofauti kubwa watu wengi wanakuja kukosea. Cha kwanza kabisa nakwambia wanachokosea ladi ni kutanguliza urafiki mbele. Kwa mfano mimi mwanangu nacheza, kwa mfano kwa labda tunajua kama Mudi ni mtu wa Don Bosco, lakini angejaza watoto wote wa Don Bosco labda nini vile. Lakini katoa ushikaji, kaangalia kwanza watu wana talent, anaangalia paka mkoani, kamchukua Maziwa, unaona, kamchukua nani? Maziwa kucheza ligi, lakini unaangalia yule kweli kucheza ligi. Lakini hata nikimleta hapa ataweza kushindana nani? Lakini unaona kabisa Maziwa alikuwa anaweza kushindana, ingawa pumzi alikuwa anakata kidogo, lakini ulikuwa unaona anaweza kushindana. Cha kwanza ni ushikaji. Lakini cha pili, haya mashindano kutaka win, cha kwanza kama utamchukua post player lazima ana uwezo kucheza nwani. Yaani utakuwa umewin. Lakini unamchukua post player ambaye hawezi kucheza nwani, unakuwa unashindwa. Lakini vile vile lazima una watu kama watatu wawili wa kukaba ambao wanaweza kusaidia. Afu lazima una mtu mmoja ambaye unajua kabisa huyu piga huyu, yani hata fanyaje hawezi kufunga. Kwa mfano ukiangalia ile timu yetu sisi Mchenga, Baraka ni mtu ambaye anafunga sana. Hata mimi naweza kufunga, lakini Baraka ni mtu ambaye mtu anafunga sana. Ikitokea nada sana Baraka kabano sana ile ndo tunaboa, hey guys, sisi wengine tu step up. Ndo tunakuja tunapeleka peleka score. Ukija kunimaki tena mimi nguvu ikihamia kwangu ikihamia kwa Babui, tunarudisha tena Baraka mna ndio maana ukuta Baraka anafunga pointi nyingi. Lakini lazima uwe na uwezo wa kukaba. Ukiangalia kwenye timu post player ambaye alikuwa anaweza kukaba ni George Tarimo, na hiyo tulikaa chini mimi tulijadiliana alikuwa aingie Mbegu au George Tarimo. Nikamwambia Mbegu ni mchezaji wa offense. Kwenye offense tawini, lakini bora tumuingize George Tarimo. George Tarimo ni mzuri kwenye defense na vile vile mzuri kwenye offense, anaweza kucheza nyumbani. Mbegu ni mzuri sana kwenye offense lakini defense anajisahau. Watu wakifuatilia statistics za Mbegu kwenye offensive rebound anaongoza, lakini defensive hayuko sana. Hata block zile anaweza akacheza game nzima akana block moja kwa height kama ile na kwa ipendeza. Lakini George Tarimo ile penetration ambayo unaingia wewe unaenda kufunga lazima attempt block, yani hata ajaribu kwenda kwenye block. Ndio maana ukuta George Tarimo kwenye game, kuta game ambayo iko very intense, unakuta anacheza anamaliza foul, unakuta anamaliza foul. Lakini Mbegu anaweza akacheza game mpaka ikaisha na foul moja. Kwa hiyo maana yake huyu mtu achezi defense, priority yake ya kwanza ni nini? Offense. Kwa hiyo lazima sisi tuwe tunaangalia hivyo. Kwa hiyo umeona kama timu ya Mchenga sasa hivi tushachambua, tumeangalia mpaka timu ya ambayo itakuja sasa hivi. Kwa hiyo ipo hiyo tayari. Sasa lakini ukiangalia Tamaduni kitu kama hicho hapo.
Wewe unataka kuniambia yani Musa unataka kuzungumza kwamba tunavyozungumzia sasa hivi 2020, Mungu saidia na najua anasaidia, alhamdulillah, Sprite wanatupa tena season ya 4. Nyinyi tayari mshamaliza.
Sisi tulivyochukua mpunga tu cha kwanza, tukachukua hapa tukaenda kwenye ofisi Sinza. Tumeagana pasu, tumepigana simu bwana hivi na hivi hivi, tufanye nini mashabiki vipi, tumemalizana bwana hivi tunafanya nini? Tukaanza mikakati, jamaa tumeshika miaka mitatu, kwa tunajadili tuendelee, watu Mudi akataka give up kama aitoe, nikamwambia no, usitoe. Akaniuliza nyewe vipi? Nikamwambia sisi hata kama tusiposhiriki lakini Mchenga lazima awepo, sisi hatuwezi kushiriki. Walikuwa na hofu cha kwanza kama sisi tunaweza kaingiza jeshi ikaenda kucheza timu za jeshi.
Chini chini hata mimi nimesikia
Sasa zile maneno ya mashabiki, lakini kiukweli sidhani anaweza kama wakafanya hivyo, kwa sababu sisi wenyewe ndio tupo huko. Sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Hata mwaka huu walijaribu, hata kama wakiingiza basi watacheza watu wengine, sisi tutakuwa Mchenga.
umezungumza kwamba kuna ufungaji, kwa maana labda kuna kufunga na kuzuia. Game ya kwanza, si ndio, ambayo Baraka amemaliza faulo. Kitu gani kilikupa confidence ya kutake in charge everything ambazo vitu vyote ambavyo Baraka alikuwa anavifanya? Sababu akiwepo kwenye ile game ya kwanza alikuwa anaonekana domination kubwa, offensive ball, kila kitu, rotation offensive ya timu inamzunguka Baraka. Lakini baada ya kuumia offensive ikahamia kwako 100%. Na kuna kipindi ulipiga kitu kimoja cha hatari, ilikuwaje?
Au ukishakuwa point guard maana yake unabidi ufikie sana kuchezesha, unakuta unafunga pale inapohitajika. Lakini ukiangalia historia yangu ya nyuma, nimeanza kucheza mimi nilikuwa nacheza namba 3, small forward namba 3. Sana kazi na small forward namba 3 maana yake ni kufunga, lazima una uwezo mkubwa sana wa kufunga. Rebound unafunga, nafanya hivi. Sasa hicho kitu ndo ilivyo baada Baraka kutoka, maana za majukumu yale ya point guard kidogo nikayamaliza, nikaambia wewe sikiza, lete mpira tu, kwa hiyo mimi nicheze kama namba 3. Ndio maana unaona mtu kama LeBron James ana uwezo wa kushika akafunga pointi kadhaa kama hizo. Namba 2, namba 3, hao watu wanabidi wawe threat sana, na namba 5 chini ndio wanatakiwa wawe threat. Kwa hiyo ndio maana pale kilichotokea ni kwamba nilihama tu position ya namba 1, nikagawa tena jukumu la small forward. Kwa hiyo small forward nikawa nacheza kama effective sasa. Kwa hiyo namba 1 ilikuwa imeisha, kwa inabidi nifunge, ni unaweza kuassist. Ukiangalia hata kuna game mmoja kwa naenda akija na assist kwa Isaya anapiga danki, mambo yalikuwa yanaenda hivyo. Kwa hiyo ngoma ilikuwa rahisi sana, ndio maana tuliweza kufanikiwa vile. Lakini kama akiwa Baraka namwachia afanye kazi yake.
Why? Kwa nini?
Ni swala moja la, unajua ukiona kwa mfano tunamzungumzia leo Messi na Ronaldo, lakini wakiwa timu moja lazima mmoja hapo akubaliane kwamba mmoja lazima nijishushe fanya. Unajua kama mfano tamaduni everyone alikuwa anataka aonekane hero.
Iko ndo una kick kingine.
Cha kwanza kila mmoja anataka hero. Kwa mfano ukimzungumzia battle la Baraka na Mopele, Mopele na Baraka huyu Sadiki, watu walikuwa wanamshindanisha, lakini ukiangalia the real situation, ukiangalia kwenye game situation pale wanavyocheza, Stefano ndo alitakiwa ile timu aibebe sana, kwa sababu Stefano ana skills nyingi kushinda Baraka. Ukiangalia ana possibility kubwa ya kudunda na kute, na ile game ndio ilivyo wanataka. Kwa hiyo kama Mopele angekuwa anakubali ku step down, unaona hata kwenye the way akitoka unaona sio jamaa hawako fresh, yani kabisa unaona kila mmoja anataka afunge, sababu walikuwa wanakosea. Lakini sisi Baraka ifunga pointi 70, sisi tunafurahi. Ukiangalia game zote Baraka anaongoza yeye. Kwa sisi tunachofanya tu Baraka akifunga pointi 70 au 30, sisi tunaongeza 20. Peter kafunga 5, mimi nilifunga 18 au ngapi, ukiona ukuta timu lazima ishinde.
Wewe leo hii tunazungumza Mussa Adebayor, unaambiwa bana da observe, nenda kwenye benchi la Mchenga la Tamaduni, tunakutoa kidogo Mchenga, tunakaa bana, kaa pale chini, angalia labda ni vitu gani kwa mfano leo Tamaduni walitakiwa wasivifanye wao kama wao Tamaduni ili kuweza kuwafunga Mchenga, ambavyo wewe unaviona da hapa kulikuwa kuna shida hii tu ili wao kupata kushinda.
Cha kwanza kabisa lazima warekebishe organization yao. Organization yao mbovu. Kwa maana gani? Kama huna determination ya kuchukua ubingwa, yani huwezi kulala tu afu nawe unataka uchukue ubingwa, ni ngumu. Kwa cha kwanza lazima una determination kwamba tunaenda kucheza tushinde. Kama Mchenga sasa hivi kashafanya mikakati mpaka timu tayari, lakini ukiuliza wao sasa kama anaweza. Hiyo cha kwanza organization. Lakini cha pili lazima wachezaji tu tuwe tuna respect kwamba huyu ana uwezo. Kwa mfano nimeenda, imetokea kwa mfano mimi tunaenda transition. Tunakimbia wote, nikafunguka huku huku, Baraka akifunguka. Baraka unajua ana speed. Kwa hiyo lazima uwe mchezaji mwenye akili, yani lazima una IQ. Kwa mfano fast break nitausha kwa nani? Kwa Musa, kwa Baraka. Sasa utaangalia. Ukiisha kwangu maana yake speed itakuwa ndogo, naweza nikaikosa ile pass kuliko Baraka. Kwa lazima wewe mwenyewe uangalie. Kwa hiyo lazima ufanye, si nikwambiaje, lazima wachezaji lazima tuwe tunatambua na uwezo. Uwezo wake huyu. Kwa mfano tunataka alley-oop connection, huku anataka alley-oop, lazima uongee. Uwezo kwenye kamia alley-oop ukapiga connection. Lakini mtu kama Mopele unaweza kumwekea. Kwa ni vitu kama hivyo.
Mwaka wako wa kwanza umecheza Sprite BBall Kings, si ndio? Kuna tofauti gani kwa maana zile rules zilikuwa zinakupa shida gani? Kwa maana kwamba wanaposema isolation sasa hapa 1 on 1, au kwa sababu kwenye ligi tumezoea mnaweza mkacheza zone, lakini kwenye Sprite BBall Kings ni ngumu kucheza zone, hairuhusiwi, sio ngumu, yaani hairuhusiwi. Na maana ukienda kusaidia umesaidia mazima. Ilikuwa haikupi tabu kwa mwaka wako wa kwanza?
Kwa mwaka wangu wa kwanza, yani sio mara ya kwanza mgeni wa hizo sheria, kwa sababu kulikuwa na mashindano kama hayo yashafanyika kwa na hizo rules, lakini tushazoea ligi zetu ukicheza, hasa kwa mfano timu yetu ya JKT unakuta unacheza tunategemea sana labda zone, labda kusaidiana helping defense. Huko ni tofauti kidogo tu kwa watu wanakutana, lazima ukutane na ugeni, lakini vile vile advantage nilikuwa naipata mimi kwa na enjoy. Mimi napenda nikikabu wa man to man ile afu no helping, na kwa na enjoy kwangu mimi nakuwa ni starehe kuliko kukutana na zone kidogo, zone mtihani. Lakini kwa sababu mimi game ya 1 2 yani hivi kidogo mimi penetration ni mzuri kuliko kushoot. Kwa hiyo manake ukicheza zone ukiwa uko ndani manake unaruhusu mimi ni shoot. Unaweza kufuatia mimi game yangu yote nacheza Nyingi nafunga za ndani. Kwa hiyo maana yake when it comes to man to man hivi unakuta mimi niko vizuri sana kuliko ukinichezea zone, kwa sababu shooting sifanyi sana mazoezi ya kupractice ya kushoot, kwa sababu kutokana na ninavyochezeshwa sasa hivi.
Na defense sasa, umezungumzia kwenye offense kwamba wewe kama wewe kwako mua mtamu ukiwa unakabwa, mua mchungu ukiwa unakaba inakuwaje?
Inaniwa wakati mgumu sana. Kwa mfano ukiangalia kwenye game ya Tamaduni, kuna wakati unamkaba Ashraf. Ashraf yuko very, yani is the best katika wachezaji ambao kupita kwenye kudunda. Kwa hiyo ni mzuri sana, anaweza kupiga. Kuna moja kwa uliona nilichukuliwa kidogo pale, niliumba watu hey, kwa maana yake kama hamna help ilikuwa ilituia ngumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naambia jamani, Ashraf anacheza lakini usije kwenye triple, maana yake ukishakuja kwenye double team maana yake kuna mtu mmoja yuko loose. Sasa Ashraf ana IQ kubwa ukitoa kwenye uwezo tu wa kudunda. Kwa hiyo ilikuwa ukija tu kwenye double team ana pass. Kwa hiyo wachezaji yani ilituia vigumu, ndio maana ile game ya kwanza ilitusumbua sana mpaka nikamwambia jamani, Ashraf ni bora nipite mimi aende afunge yeye, kwa sababu hataweza kufunga mara 7 mfululizo Ashraf, kwa sababu atakuwa anapumzika, kachoka, kafanya nini. Ni mara 10 msije, lakini unakuta mtu pita akubali, pita mchezaji wa defense, unakuta akishapiga tu crossover akitaka kurudi pita naye kataka enda kuhelp, yani kufanya ile nani help ya moja kwa moja. Kwa unakuta kufanya moja kwa moja Ashraf ana pasi, tunafungwa hizi basket. Kwa hiyo ilituia vigumu sana, ilitusumbua sana, ni mpaka tumekuja kuelewana. Tulivurugika kweli kuna wakati tukasema ah, jamaa atakaribu shughuli ile. Hiyo game nakumbuka ilikuwa Oyster Bay ile. Atakaribu shughuli, nikasema jamaa atakaribu shughuli. Lakini mwisho wa siku game 2 nadhani tulirekebisha, game ikawa rahisi, kwa hiyo nadhani ikawa iko hivyo.
Umecheza wanasema BL Basketball League Africa, si ndio? Hii sharpen ya skills ambayo unaipata labda tuseme kwenye Sprite, ya maana man to man, una jinsi ya kucheza defense kama unavyozungumza, inakusaidia vipi? Kwa mfano umeenda Rwanda, umecheza kwenye mashindano makubwa, yani wewe inakusharpen vipi? Yani kuna kitu ambacho unasema da, hiki kweli kilinisaidia kwenye kwamba da pale one on one nikiachwa na mtu kama huko kwenye BL hata we nani mimi namchukua.
Imenipa experience kubwa, Sprite imenipa experience kubwa kwenda kwenye mashindano ya BL kwa namna gani? Cha kwanza ukija kwenye defense wale wenzetu unakutana na wachezaji, kuna wachezaji kuna wamecheza mpaka ligi za college kule, wamecheza, wanachukulia wachezaji wengine professional kutoka Spain wapi. Kwa hiyo unakutana na mtu kama kwenye handle yuko vizuri. Kwa maana yake Bball King ulikuwa unacheza mtu ana handle kama za Stefano, afu unakutana na mtu mara mbili yake. Kwa hiyo inakuwa kidogo nakupa confidence tofauti na mtu kama tungezoea kucheza zone tu, unakuta kwenye defense kidogo ilitusaidia kwa sababu ilikuwa ishajenga kwamba kuna uwezekano wa kucheza man to man, kwamba mambo na kweli watu wanacheza vile man to man, kwa sababu kucheza zone kuna game moja tulicheza zone zilipigwa tatu kama mvua, tukabidi bwana hapa tufanye nini, turudi kwenye man to man, tusogee watu wasifanye wasio wanaweza kushoot. Kwa hiyo ilinipa experience, lakini vile vile kwenye offense ilikuwa imeniongezea confidence. Unakuta mtu akicheza anajua inaenda tu kama Sprite. Yaani kuna kipindi mpaka Baraka akamwambia oya, kama hii kama Sprite Bball King unazama tu ndani unaingia. Kwa hiyo tunaona easy tu, mtu akija na unazama tu na unadish unafanya nini, mambo yalikuwa yako rahisi.
Na kwa upande wa viwango labda kwenye Sprite umecheza, umeona tuna watu very talented. Umecheza BL, umeona tatizo labda linakuja wapi?
Tatizo hatuna, hatutofautiane sana ukizungumzia skills wise tuko vizuri, ila ukija kwenye swala la tunashindwa kwenye swala la nadhani competition yetu iko chini. Kwa mfano mimi na skills, lakini tuna compete vipi? Hiyo ndio inakuwa shida. Unakuta kwa mfano ligi yetu uzungumzia hata Sprite ile Bball King tuliocheza, unakuta timu ziko nyingi, kila mmoja ana organize team, lakini timu ambazo ziko strong hata mwenyewe hadi unajua saa hizi zinaweza kufika finali. Ukiangalia game watu wote walikuwa wanatabiri Mchenga na Tamaduni anafika finali kama wasipokutana. Walikuwa wanasema hivyo, Mchenga na Tamaduni anafika finali.
Lakini hapo hapo Musa, shikilia. Tatizo linakuja wapi? Labda kwa mfano Sprite inatangaza jamani, tarehe 10 kuna mashindano ya Sprite yanaanza. Kwa mfano tunazungumzia kwamba yani una karibu wiki ama mwezi ama miezi miwili ya wewe kutambua kwamba kuna shindano linakuja lina involve milioni 10, MVP milioni 2, si ndio? Linahitaji wachezaji watano na wacheza ligi. Hivi kweli tatizo linakuwa wapi kwenye kuform sasa timu?
Tatizo linakuja kwenye ushikaji, bado narudi. Yaani unajua Ladi, Haiwezekani kwa mfano Sprite wanatangaza promotion zile zote unafanya unasikia, afu mtu anakuja kuleta timu ambayo yani unaona hawa wako serious. Mimi kuna timu moja ilinipigia simu, bwana tunataka ule, akaniambia hivi, nikajaribu ingawa siwezi, nikatajia lisila, nikaangalia nikaona jamaa wako serious. Lazima kwanza uache ushikaji. Kwa mfano wachezaji wako wengi, ukichukua tu wachezaji tu watano, ukichukua wachezaji watano tu wako vizuri. Kwa mfano ukichukua wachezaji watatu tu wa Pazi, ukachukua wachezaji wawili Don Bosco au moja moja kila timu ukiwachukua, afu zikaundwa timu ngapi? Kwa mfano timu zina timu 12, labda wachezaji 12 hapo tuchukue Pazi, Savio, vijana nini, lakini kila wale wachezaji wanaocheza ligi ukachukua tu moja moja hivi ukaonaunganisha kwenye timu, una form timu ngapi? Labda unaweza kupata timu strong zaidi ya 12 ambazo ziko strong, ambazo zinaweza kushindana. Kwa mfano Babu pale ukimchukua ukimweka huku, ukichukua labda Babu ukamweka timu hii, ukamchukua huyu labda vijana Cornel ukamweka timu hii, achana nao, uchukue tena tena pale Vazi, unaangalia labda unamchukua Boto unamweka timu hii, unamchukua tena hivyo, unatengeneza timu nyingi. Sasa tatizo inakuja ushikaji, labda bwana unafanya nini? Watu twendeni sisi bwana, washikaji wa Kigamboni, watoto wa Kigamboni.
Kwa hela mbele.
Twendeni tukaangalie labda tuenda kusha. Hamna kujaribu. Sprite watu wako serious. Mchenga, mimi naambieni kweli, ule Mudi ana njaa. Mudi ana njaa, Mudi anaka masiala, yani hataki masiala. Ule jamaa sio anajenga hata mwenyewe anashindwa kumuelewaga.
Hope umeenjoy sana kutazama show, pia umepozwa vyema na kinywaji chako cha Sprite na kujisikia poa sana. Ndio maana tunasema Sprite, kiu yako kwanza. Kwa maoni na maswali tembelea ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/eatv.tv, na kama ulipitwa na matukio ya SpriteBBALL KINGS mwaka 2019, tembelea tovuti yetu ya www.eatv.tv/bball. Asante sana kwa kuichagua EATV. Tukutane tena next week hapa hapa katika SpriteBBALL KINGS TV show.
NomaKweli. Hey yo, SpriteBBALL KINGS 2019. NomaKweli.